Vipi, karibu sana kwenye channel yangu, mwendelezo pia wa hacking, na hii leo naenda kwa hack application moja ambayo inaitwa Daily Correct Score. Hii application ina password kama ambavyo mnaiona, ina password, inadai password, na sisi tunaenda kuitoa hii password. Kama hujaweza kufuatilia channel hii, basi kama mara yako ya kwanza, angalia video nyingine itao pop hapo juu, utaweza kujua jinsi ya kuwa na hizi application gani ambazo inabidi uwe nazo ili uweze kuwa nazo. Hii application ni kuna mtu amenitumia, inabidi tuifanyie kazi, na tunakwenda kwenye VIP access zone kama ambavyo mnaona ina password hapa. Sasa sisi tunaenda kufanyaje kuitoa hii password na kuangalia kwenye matokeo ya mechi hizi kama ambazo kwenye VIP results zake zinaonyesha kabisa, zi VIP results wanaweka quality score, na mechi ya jana, fixed mechi za jana ni hizo hapa ambazo zilikuwepo. Asante pia kwa wewe ambaye umesubscribe channel yangu. Hii ni Tech Mtaa, naomba umzidi kunisupport na tufikishe subscribers 1000, na mimi nitashukuru sana kufikisha 1K, na mpaka hapa nilipo basi ni kwa mikono yenu, juhudi zenu ambazo mpaka sasa hivi nimefikia hatua hii. Sasa tunaenda kucrack hii application na tusitumie muda mwingi sana kwa sababu video ya nyuma inaeleza jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia hizi application. Sasa utaidownload application yako, utakuwa nayo, na baada ya kuwa nayo application hiyo inabidi utumie application hizi mbili ambazo inabidi uwe nazo, ni Mt Manager na APK Tool Manager. Kama hauna pia nitakuwekea link kwenye description hizi application, hizi link za kudownload hii application, lakini pia unaweza kuzisearch una wewe unaweza ukazipata. Kama nipo na sauti yangu ina haraka sana, unaweza kuniambia kwenye comment kwa naelekeza kwa haraka ili video nyingine niweze kuelekeza taratibu taratibu ili uweze kuelewa. So tutafungua, mimi nishaitengeneza kwa application yangu, nishatumia mifumo hiyo miwili ambayo application yangu tayari ishakuwa kwenye mfumo ambao inabidi sasa niufanyie wa kufanyia kazi, ambao sasa hizi ni application na hii ni ilikuwa ndio hiyo application ambayo tayari nilishaifanyia kazi. Sasa ni ambayo tayari nishaifanyia kazi, na sisi tutaenda kwenye sehemu ambapo hizi application zipo, na ni sehemu ambayo hii tayari nishaiweka, na sehemu hiyo ni okay, ni sehemu ambayo nilisha kwenye apps hapa, hizi hapa, hii hapa juu, sehemu hii hapa ni ambayo baada ya ku extract ya pale itakuja kwa mfumo wa ya pili, itakuja kwa mfumo huu. Ukisha extract itakuja kwa mfumo huu. Kama hujaangalia, nikukumbushe tu, angalia video ya nyuma kabisa, utaweza kujua extracting una extract vipi. Baada ya ku extract utakuja kwenye MT APK tool na utafanyia vitu gani ili ufikie hapa nilipokuwa nimefikia. So baada ya hapa utakuja kuibonyeza application, utakuja kubonyeza hichi cha kwanza kabisa, hii hapo hapo ya juu kabisa, utakuja kuibonyeza app yako ambayo itakuwa kwenye mfumo huu. Utapoibonyeza utabonyeza view. Baada ya kubonyeza view, tutakuja kwenye resource, kwenye resources hapa tutabonyeza hii ya pili. Baada ya kubonyeza ya pili, tutakuja kubonyeza neno la mwisho kabisa, hili neno la mwisho ndio tutakuja kulibonyeza la kwenye litapo pop na neno yako la mwisho kabisa ndio tutabonyeza. Tutatafuta neno limeandikwa string. String utaikuta chini ya tatu kutoka mwisho. Baada ya hapo utabonyeza tena neno la kwanza, string ya kwanza juu, utabonyeza string. Baada ya hapo utaandika neno chat. Utaandika neno hili chat. Utabonyeza, utaenda kwenye vidoti vitatu vya hapa juu, alafu utabonyeza filter, utabonyeza neno chat. Utabonyeza neno chat. Baada ya kubonyeza neno chat, huu mfumo unaotumia ni kutoa password kwenye application yoyote ambayo ina VIP yake inahitaji password. Kuna kuwa na zile nyingine ambazo zinahitaji logins, pia tutacheza nazo. Wewe cha kufanya ni subscribe hapo tu, pia bonyeza hiyo notification bell kwa ajili ya kupata mwendelezo wa video hizi kadri ambapo ndakuwa nazitoa. So baada ya hapo unabonyeza okay. Utatafuta neno limeandikwa accessor au chat accessor. Kwa hiyo utalihold na utacopy ID. Baada ya copy ID utarudi nyuma.
Alafu utakuja kwenye DX classes DX ya kwanza ambayo haina namba, utabonyeza na utabonyeza DX Editor Plus. Hakikisha hizi DX zako zote zipo marked, kwa hiyo utazimark zote, uta select all, alafu utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, itafunguka kwa mfumo huu. Wewe utakwenda kwenye search. Baada ya kwenda kwenye search, uta start new search, alafu utaandika hapo, uta hold, utaipaste ile hiyo naniliu yako, kwa hiyo utaipaste hapo, alafu utabonyeza okay. Kwa ita search, na muda ambao una search, mimi nikukumbusha kusubscribe, na hii ni Tech Mtaa. Asante kwa wale ambao umetumia comment, lakini pia kwa yeye ambaye umeshindwa kuelewa, nitafuta kwenye namba yangu ya WhatsApp, link ya pia WhatsApp notification ipo chini hapo kwenye description. Kwa tutakwenda kwenye nani ya pili ambayo sisi tunachagua always, tunachagua ya tatu. Kwa hiyo utafunga hii, utafunga na hii, utachagua hii hapa ya tatu, utabonyeza mara moja, alafu hichi kidude kipo kaa hapa, utakuja juu hapa, alafu uta hold, alafu uta find usage, alafu utabonyeza yes. Kwa itakaa hapo, utasikilizia kwa muda ambao upo. Kwa itakaa, ita load na ita search hizo usage zake. Kwa baada ya kusearch usage zake kwa umakini, wewe utakuja mpaka itakuja kama hivi. Kwa ikishakuja hivi, wewe utabonyeza la kwanza kabisa imeandikwa invoke visual. Kwa hiyo utakuja hapo, itapokuandika invoke visual hapo, wewe ndio ambapo utakuja na hapa sasa ndio sehemu ambayo wewe ndio tunakwenda kufanyaje kuedit hii nani yetu. Kwa hapa juu utatafuta sehemu imeandikwa move results, alafu mbele kuna V0, yani move results alafu mbele yake kuna V0. Move results zipo hapa, lakini ni move results, lakini mbele kuna V0. Kwa hiyo utakuja kwenye neno hili utafuta, utaandika const, hii ni kodi, alafu utaweka slash 4, alafu mbele ya V0 utaweka dash, utaweka space, utaweka 0x1. Baada ya hapa, hii ni kodi ambayo inabidi uwe nayo kichwani. Kwa baada ya hapa utabonyeza okay, hiyo utasave juu hapo, alafu utarudi nyuma. Kwa baada ya kurudi nyuma hapa, tutarudi nyuma tena. Ukisharudi mpaka hapa uta save direct. Hapo uta save and exit. Ya kwanza uta save and exit. Kwa hiyo itafanya compiling. Baada ya kufanya compiling, tutamalizia kwa step ya mwisho. Kwa hiyo tusubiri inafanya compiling. Mpaka sasa hapa inafanya compiling, imemaliza, itakurudisha hapa auto sign. Kama hii sehemu ya info auto sign yako ipo off hivi, haijaweka tick, kwa hiyo inabidi uianze ikae tick, alafu utabonyeza okay. Kwa hiyo itamaliza hizo signing fee, alafu baada ya hapo utabonyeza tena nyuma. Sasa ukisharudi hapa nyuma, cha kufanya kabla hujafanya chochote, toka nenda ka uninstall ile application yako. Nenda ka uninstall ile application yako, unaenda kui-uninstall, alafu unarudi ku install hii, utaibonyeza na utainstall hii ambayo tayari tumeifanyia hacking. Kwa uta install tena na tuangalie, je, password yetu imetoka at this time, na kama imetoka, je, sehemu ya VIP mechi zimewekwa au ni miayusho? So tunaangalia hapo, tuna open, alafu tunasubiri app yetu ifunguke. Hii ni Tech Mtaa. Asante kwa wewe ambaye mpaka sasa hivi upo unafuatilia hacking na za application za betting. Na hii hapa ni daily correct score ambayo mpaka sasa hapo imefunguka, na utabonyeza okay, yenyewe itafunguka, utaweka allow, itaweka list yake hapo ya applications ambazo hizo sasa ni michezo za leo ambazo ni tarehe 14 Galatasaray nini, hizo ni za free. Alafu sisi tunaenda kwenye VIP. Boom, hii ndio VIP ambayo imewekwa, lakini VIP hii mechi za leo hazijawekwa. Ukija kuangalia hizi ni mechi za jana tarehe 13 ambazo hazijawekwa mechi za leo. So hapa mechi za leo hizi ukiingia kwenye results hapa, mechi zilizowekwa ni za tarehe 13. Kwa hii ni VIP, hii ni daily, hii ni VIP ukiwa kuiangalia hapa. Kwa hizi mechi nyingine hazijawekwa za leo, kwa hii tayari tumeifanyia kazi. Na asante kwa wewe ambaye mpaka sasa hivi upo na mimi kwenye hii channel mpaka sasa, na hii tumekuwa tunaicrack, tumeipasua application ya daily, tumeipasua application ya Daily Correct Score, na tutakwenda kuzipasua application unazoziona hapo juu kadri ya siku. Kwa kuwa makini sana, kuna application nyingine ni nzuri sana kama Total Belt, hii ni nzuri mno kwenye kubeti. Kwa hii ni nzuri, nimekuwa nikitumiaga pia kwenye betting zangu, ni nzuri, inafanya vizuri. Hii kwenye application za kubeti pia hii inafanya vizuri mno, ni kama favorite bet, lakini pia inachagua, uchaguzi wake upo ni mzuri sana. Kwa unaweza kuchagua hii hapa, lakini pia unaweza kuchagua mkeka yako maybe kwa mfano kama hizi results found, kuna combine. Kwa inafanya vizuri sana. Hii inaitwa total, hizi combine inaitwa total bet, hii ni total goal, hii ni total, okay, total tips. Kwa huwa inafanya vizuri. Kwa kama hizi hapa ni hii mikeka, hii ni mikeka ya jana, hii mikeka ya juzi. Kwa hii inafanya vizuri sana hii hapa. Pia kuna favorite bet, kuna watu wa basket, kuna hii application pia ambayo pia ni ya kuifanyia kazi, tutakwenda kuifanyia kazi. Hii ni app ya basketball kwa wale wa basketball. Nilikwambia kuna applications za mfumo huu hapa ambao zinakuja kwa mfumo huu, na pia zenyewe unawezekana ukawa mkutana na application ya mfumo huu, sisi pia tutakuja kuifanyia kazi ya application ya mfumo huu. Lakini pia kuna hizi super analysis, pia application za mfumo huu hapa tutakuja kuzifanyia kazi zote. Kwa ili uweze kuzipata application za mfumo huu, sasa ni wewe kuwa tu kwenye channel hii hapa zaidi, na siku unavyozikwenda utaweza kupata kila aina application na mfumo wake ambao unakuwepo na jinsi ya kucrack na jinsi ya kuzipasua. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa na mimi mpaka sasa hivi. Hii ni Sauti ya Jonas Savimbi na hii ni Tech Mtaa. Asante.